Ingia kwenye taarifa tofauti na hiyo ni kwamba serikali imeondoa hofu miongoni mwa Wakenya kuwa huenda bei ya umeme ikapanda kufuatia ongezeko la ushuru la asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu kawi, katibu wa kudumu wa kawi Joseph Njoroge amesema kuwa serikali itaanza kutumia nguvu za upepo katika eneo la Suswa Loiyangalani. Tume ya kudhibiti kawi kwa upande wake imesema kuwa itakuwa vigumu kushusha bei ya mafuta kwa sasa hadi Rais Uhuru Kenyatta atie sahihi mswada wa biashara mwaka 2018.
As a commission is basically to regulate the petroleum prices. And I want to say that we do not have a mandate over transport affairs. That should be under the Ministry of Transport and it should be under the National Transport and Safety Authority. But however, it is not a regulated service. I don't know whether that answers the question.
Of course.
Then I also want to say that the increase in VAT was as a result of an act of parliament, the VAT Act of 2013.
2013.
And as a commission, we follow the law.
There should be good competition, which should really reduce the price, and it should literally leave the cost of production plus a very small margin. And I think that is the bit that KPLC needs to make sure that they involve all those manufacturers to get competition.